Kwani alikuwa anacheza?
Bro, unajua kwenye ligi kuna zile timu ambazo zinashindania ubingwa. Tuko sisi, tuko Alamba Alamba, tuko na watani. Tangu tufanye dirisha dogo lile usajili wetu, hii quality tulikuwa nayo wachezaji wetu, tumecheza na watani watoto tumeona. Tumepata clear goal, tumedhulumiwa. Clear goal. Leo tena Arajiga kwa uso na macho. Kwa macho yangu mimi penalti mbili. Katunyima. Najiuliza Arajiga ana dini?
Ana
Dini yake dini gani huyu?
yule si Muislamu, jina linasadiki.
Si juzi tu ametoka kufunga pale, au ndo ukishafunga wewe 30 kisha unatafuta tena dhambi zingine uje utubu? Atutendei haki.
Hawatendei haki.
Atutendei haki. Mimi katika waamuzi ambao kwanza sina upepo nao mimi Arajiga siku nyingi tu nishamkataa.
Anaitwa nani?
Arajiga Sunda Arajiga.
Hauna upepo naye.
Sina upepo naye hata kidogo.
Na sio quality.
Hana uwezo wa kuchezesha mechi zetu za Simba.
Ila alikuwa kwenye FIFA Series huyo.
FIFA na mamchezeshe nani FIFA yule?
Si huyo alimechezesha.
Wapi bwana wewe FIFA na FIFA hiyo nani anaijua hiyo FIFA nani anaijua hiyo?
Ana beji ya FIFA pasi.
Au tutendee haki bro. Dirisha dogo tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Wahenga waamini.
Hivyo wanataka sisi tupate penalti ya aina gani? Hivyo wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Mchezaji wetu mpaka atoke damu au mpaka azimie ndio iwe penalti kweli?
Ila tungetengeneza nyingi tungeshinda.
Sasa kama ndio staili ile hadi mchezaji unamtoa kwenye reli ujue. Mchezaji mwenyewe unamtoa kwenye reli, inakuwaje urefu akatoka wapi? Au kakajaga mdudu mbona eleweki? Bro, mimi kwanza napongeza sana wachezaji wangu. Leo Azam ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wao unaweza kusema kama alikuwa anatembea na pini na lababendi.
Na pini?
Na lababendi.
Hii aje pasi nipe kodi.
Hawajiamini.
Levo katia mkeka, usiseme mkeka.
Hawajiamini.
Penalty tatu kabisa ananyima hapo, watu tunaona.
Na kati tunaona kabisa alikuwa anapeleka pumzi ya moto pale.
Watu tumeonyesha mademu zetu hela, tunaingia ndani hapo dakika za mwisho.
Kakwambia nani? Kakwambia pumzi ya moto inapelekwa vile.
Gani?
Bro, mimi kwanza nawashukuru sana mashabiki wangu wa Simba Sports.
Watu tumetoa damu zetu, tumewanyima mademu, dakika za mwisho tunafika tunapiga penalty ndani humo.
Kwa umoja wao, kwa mshikamano wao tulioonyesha leo. Lakini waamuzi staili hii wanatuzofisha.
Ungejua hela yangu ningeenda kubeti kama Alangiga.
Hata wenzenu pia walifanyiwa hivyo pale Benjamin Mkapa na mkasema waamuzi wako sahihi pasi.
Ukusema kama mkeka, ukusema huo
Ametia
Nani kasema?
tuwe tunaambiwa.
mkeka, penalty tatu
Ulikuja kuongea na mie?
Nyie mlisema waamuzi
wenyewe kwa macho yangu.
Ukitaka
wako sahihi.
Ulikuja kuongea na mie? Huyu leo nimemuona mimi live bila chenga.
dakika sare kwa milioni shauri yako.
Wana watani tumedhulumiwa goli. Au hamjaona goli? Ile bodi si nini ya masaka zao, si walisema goli la halali.
Walisema goli la
Haya, mbona tujapewa hadi leo hii? Huyu leo penalti mbili za clear. Mimi nachoambia tu wana Simba zangu, dua zetu na mshikamano wetu tuendeleze kama kawaida.
Tutegemee kamati ya masaa 72 kutoa tamko kwa Arajiga kwa kile alichokifanya leo.
Kwanza huyu ndio tulisikia alifungiwa, katotokea wapi leo? Kazukia wapi?
Hapa dakika za mwisho
Walisema amefungiwa, haya leo katokea wapi? Mimi nachotaka kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tunapitia nyakati ngumu sana.
hela kuingia hapa naambulia sare.
Tunapitia nyakati ngumu sana.
Tia mkeka.
Tuendeleze umoja wetu na mshikamano wetu. Timu tunaye, kocha tunaye, technical bench tunalo, uwezo wa wachezaji tunauona.
Zimebakia tatu sasa. Zimeongezeka sasa.
Ligi si bado marathoni. Tupo hapa. Tupo hapa. Lolote linawezekana chini ya jua. Yeah.
Mashabiki wa Simba Sport Club wanamnyoshia kidole goalkeeper, wanasema kwa Jibril Kasila kama tumepigwa hivi.
Tumefungwa ngapi leo?
Wanasema
Tumefungwa ngapi?
Hamjafungwa, ila makosa yalikuwa mengi.
Sasa Kaokoa ngapi? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ubaya kufungwa, hatujafungwa.
Ila quality yake ni kubwa.
Ni mchezaji wa level hizi za kisasa hivi. Bro, Simba hii weka mbali na familia yako. Mimi nawapongeza tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Waliotoka Mwanza leo, kakaangu Deus Kasile na wenzake wote walikuwepo leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Joseph Liabita walikuwepo leo katika kuisupport timu yetu. Azam pamoja na kiingilio kikubwa. Wameweka kiingilio cha 15,000, walijua kama mzee wa pasi milioni hawezi kuja. Mimi nasafiri mikoani kwa hela yangu nashindwa kuingia hapo kwa 15,000.
Kiingilio kidogo sana.
Tunajua kile kiingilio kilikuwa cha 3,000 3,000, piga hesabu 15 gawa kwa 3 ngapi? Zingine tumewaingizia wale mashabiki wao ambao walikuja na jezi, yaani ukija na jezi umeingia va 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 ba.
Ndio maana leo alikuwa wengi. Kumbe mliwasaidia.
Napongeza Azamu, mwamuzi Rose Muhando kafanya yake.
Kwenye alama 6 michezo miwili umeondoka na alama 1 kwa Azam FC. Ni wazi umefeli kwa Azam FC pasi milioni msimu huu.
Mimi nimefelishwa na mwamuzi. Kikosi changu mimi tangu kisha dirisha dogo.
Waamuzi walikufelisha.
Ili dirisha dogo Dirisha dogo tangu nimefanya quality ya wachezaji wangu sijapoteza. Dirisha dogo mimi sijapoteza tangu dirisha dogo. Kila anayekuja nimeanza na watani wenyewe mmeona. Wamekuja hao lamba lamba. Haya aliyotokea ametokea. Wale wote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Aliyokula amekula.
Aliyokula Shukrani basi.
amekula. Paka.